Wake bwana. Ndio maana kakaa kinyoa.
Kaka ndio umekutana na wenzako. Atiku bwana, karibu sana.
Asante sana.
Tafsiri yake nini jana usiku Putin na mwenzake Trump? Karibu sana.
Asante. Jana kulikuwa na jambo ambalo dunia nzima ilikuwa inaliangazia, na ni mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hasa ilikuwa dhamira hasa ya kikao chao pale Alaska ilikuwa ni kutafakari na kutafuta namna ya kuweza kumaliza mgogoro wa katika nchi ya Ukraine. Nakumbuka kwamba Urusi ilivamia Ukraine na vita imeendelea kupiganwa kwa muda mrefu, na kikao kile kilitegemea kwamba kingetoa njia ya kufikia amani, ama zaidi pia kupata, wanasema ile kusimamisha vita, ceasefire. Kwa hiyo bado mgogoro uko pale pale, na inavyoonekana njia ya kufikia kupata makubaliano ya mgogoro huo bado ni ndefu mno, lakini kuna mambo yamefanyika, kwa sababu kukutana kwa viongozi hawa wakubwa wawili, haya ni mataifa makubwa, ni super power, ni mataifa yenye nguvu kubwa na ushawishi mkubwa. Na pale Alaska pana historia 1867 nadhani 57, lile eneo lilikuwa ni eneo la Urusi.
57.
Tsar wa Urusi nadhani Tsar Alexander aliwauzia, wakati huo wakiwa na mahusiano mazuri, aliwauzia wa Marekani. Kwa hiyo ni sehemu pia inayoonyesha kwamba hapo kale hakukuwa na uadui kati ya Amerika na Urusi, ama wakati huo ilikuwa ikiitwa hivyo hivyo Urusi, haikuwa bado hata Wasovieti hawajaikamata. Sasa dunia naweza kusema imefadhaika kwamba yale yaliyotarajiwa kuhusu amani, na unapozungumzia amani ya Ukraine ndio amani ya Ulaya, sasa imekuwa bado ni kitendawili, na wameahirisha kwamba mpaka hapo baadaye tena ndio itakuja kutolewa taarifa zaidi ya namna gani kuelekea baada ya kujadiliana sasa na rais wa Ukraine Zelensky, ambaye pia Zelensky ile rai ya Trump aliikataa, kwa sababu rai ya Trump inataka Ukraine waachie Donbas. Unasema Donbas ni mikoa ambayo ni Luhansk na Donetsk, ambayo ndio inaitwa Donbas, ambayo yenyewe kiasili ina Warusi wengi, ina jamii kubwa ya Warusi kuliko wale wa asili ya Ukraine wenyewe. Kwa hiyo na kumekuwa na masuala kama vile walikuwa wakibaguliwa. Kwa hiyo na yale maeneo tuseme yameshatekwa na Urusi, na Urusi kashayatangaza kwa yale yamekuwa mikoa, na Zelensky ama ya Ukraine wenyewe wamekataa kabisa kabisa kusema kwamba yale yatoke. Na katika masharti ya Urusi mojawapo kuyachukua yale maeneo kama ilivyochukuliwa Crimea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye NATO, na hiyo wanaona kwamba wao ni haki yao kuingia kwenye taasisi au jumuiya yoyote inayotakiwa, ili mradi hawahatarishi usalama na amani ya watu wengine. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo kubwa. Lakini kilichopatikana, Urusi, Putin ile PR wanasema amejitangaza kwamba ni mtu anayetaka amani, ni mtu ambaye hataki vita, ni mtu ambaye anataka masikilizano.
Na hapa katikati, kama mnakumbuka, kulikuwa na hali mbaya kati ya Urusi na Marekani kiasi ya kwamba Rais Trump akatangaza zile manuari zenye nguvu za nyuklia basi zisogee sogee karibu na Urusi, lakini imeonekana kwamba wamepanda lile gari la kifahari, gari lile ambalo lina kila kitu, lina mpaka haliwezi kulipuka na bomu, linaitwa The Beast. Ni gari maarufu kuliko magari yote ulimwenguni ambalo wanapanda rais wa Marekani. Mle kuna mpaka damu ya rais imewekwa, ikitokezea dharura damu ikimkauka basi imo mle atawekewa. Hiyo Beast. Kwa hiyo imeonyesha pia urafiki. Kwa hiyo Putin kapanda kwenye Beast, wakakaa pamoja mle ndani, wakubwa wa dunia hawa wawili. Unaona? Lakini hali bado iko mbaya na Afrika tunaumia. Afrika tunaumia kwa sababu Afrika tunategemea chakula. Ukraine wazalishaji wakubwa sana wa chakula. Mahindi wanazalisha, ngano wanazalisha, ngano inayotumika Misri, ngano inayotumika Sudan, ngano inayotumika Mali, na huko sehemu zote zinatoka huko. Kitu kibaya zaidi, mafuta ya kupikia. Tumepata tatizo la mafuta ya kupikia hapa kwa sababu alizeti, wacha alizeti zetu za hapa Singida ukipita galoni 2-3 zinasaidia sihaba alhamdulillah, lakini alizeti hasa kwa mafuta ya kupikia kwa wingi duniani inalimwa Ukraine. Sasa imekuwa mashamba kule yote yametegwa mabomu. Kwa hiyo tuna matatizo ya mafuta ya kupikia. Sasa hivi kinini kilita kidogo, wewe ukisema Urusi anapigwa, Marekani nguvu, sijui nini, lakini je, mafuta ya kupikia nyumbani unakaanga sawa sawa samaki au chipsi au mihogo? Imekuathiri kwa namna moja. Kwa hiyo athari zipo katika Afrika kwa maana ya food security, usalama wa chakula. Na labda jukwaa litahimiza siku moja. Katibu mkuu amezungumza, amesomea mambo ya uchumi wa kilimo na namna ya kumnufaisha peasant kuweza kupata food security ya kwake mwenyewe ya kaya. Kaya iwe na chakula chake. Kabla hujazungumzia nchi nzima, unazungumzia kaya. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo hilo, japokuwa kuna faida pia kwamba kwa mfano makaa ya mawe sasa hivi tunayauza. Songea alikuwa yamekaa tu kule kwa kina Said Miraji, Songea kwao pia huko Ruvuma yanauzika. Lakini pia gesi yetu sasa hivi inapata kidogo, tunaweza tukapata soko na uwekezaji ukawa mkubwa. Kwa hiyo baa alikuwa anazungumza mzee Mwinyi, baa haliji peke yake. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunaweza tukatumia fursa ya mgogoro huo kuweza kuzidisha uzalishaji wa nafaka, kuweza kuhakikisha kwamba tunalima alizeti zaidi, lakini kuhakikisha kwamba tunatumia gesi yetu kuzalisha mbolea. Chakula kimepanda duniani kwa sababu Ukraine na Urusi wana gesi nyingi, wanazalisha mbolea ya kutosha. Kwa hiyo gharama za uzalishaji chakula zimekuwa kubwa kutokana na mbolea.
Hapa kuna watu kwanza tumpigie makofi jamani. Atiku umetupa yani kwa kishindo kabisa kitu gani kimetokea jana usiku na tafsiri yake.